Huku rekodi kule kisasi. Nchi itasimama kwa dakika 90 leo Jumatatu kupisha mchezo mkali wa Ligi Kuu Bara kati ya Yanga ambao ataikaribisha Azam katika mchezo ambao unatarajiwa kuwa na vita ya rekodi na kisasi. Yanga ambao ataingia katika mchezo huo akiwa na kumbukumbu bora kupata matokeo katika michezo yao mitatu mfululizo. Wametamba kuwa Yanga ataendeleza rekodi yao bora, huku Azam wao wakiweka kuwa na kitaka kisasi. Yanga amekuwa kambini kwa muda kujiandaa kwenda kutafuta ushindi katika mchezo huo mgumu uliopo mbele yao dhidi ya Azam utakaochezwa leo Jumatatu kwenye uwanja Mkapa Dar. Kuelekea mchezo huo, uongozi wa Yanga umetamba kuwa wapinzani wao Azam watakufa kifo kibaya sana kama ilivyo kawaida yao wanapokutana, hasa kwa mechi za hivi karibuni. Jambo kubwa ambalo Yanga analikumbuka kuelekea katika mchezo huo ni matokeo mazuri aliyopata katika michezo mitatu iliyopita dhidi ya Azam katika mashindano mbalimbali. Katika Ligi Kuu Bara msimu uliopita, Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-2, wafungaji wakiwa ni Fiston Mayele, Aziz Ki na Faridi Musa, huku mabao ya Azam yote mawili yakifungwa na Sopu. Kwa upande wa kombe la shirikisho la Azam Sports msimu uliopita, Yanga iliifunga Azam bao 1-0, kisha nusu fainali ya Ngao Jamii msimu huu Yanga ikashinda mabao 2-0. Akizungumza ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema, hivi karibuni tumekuwa na rekodi nzuri dhidi ya Azam, lakini haifanyi sisi tujiamini sana. Kikubwa ni kwamba tunakwenda kutafuta matokeo mazuri dhidi yao na tunaamini Azam watakufa kifo kibaya sana, alisema Ally Kamwe. Akizungumzia mchezo huo, ofisa habari wa Azam Hasheem Ibwe alisema, tunatarajia mchezo mgumu, lakini kikosi chetu kimejipanga na tutarajii kupoteza pointi nyingine mbele ya Yanga. Kwetu huu ni mchezo wa kisasi.